Na bahati nzuri umeniambia kwamba mkandarasi atakapokuja basi kwa mwaka huu wa fedha ataweka culvert hapo. Lakini ni maeneo mengine mengi tumeona barabara nzima. Kwa hiyo nielekeze TARURA, pitieni barabara hii pamoja na barabara zingine ili mfanye usanifu upya wa barabara hizo, ili muanze kutengeneza au kuweka barabara zenu katika sura inayotakiwa kimji. Hii barabara ilikuwa ni ya vijijini, kwa hiyo mziweke kwenye sura inayotakiwa kimji, ili hapo itakapofika wakati serikali imepata fedha kwa ajili ya kuweka kwenye lami, msianze tena kuwaweka X kwenye nyumba za wananchi. Muwe tayari mmesanifu mapema, hela zikipatikana barabara zinajengwa. Na kwenye miji yetu ndugu zangu, sasa hivi barabara inatakiwa iwe na upana ambao utaacha nafasi kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya simu, kwa ajili ya watembea kwa miguu, kwa ajili ya watu wa bodaboda na bajaji, ili sehemu ya kati ya barabara itumike kwa magari tu. Huo usanifu inatakiwa muanze sasa hivi. Hatutaki tena tunajenga barabara hapa ndani ya miaka 5 au 10 tunakuta barabara zetu zimepitwa na wakati. Hapana. Sasa hivi tunakwenda mbele, kwa hiyo barabara zetu ziwe na sura ya kisasa ya mji wetu ambao tunakusudia kujenga. Lakini vile vile wakati barabara inapotengenezwa muwe mnawashirikisha wananchi. Msisubiri mpaka barabara imekamilika ndipo sasa wananchi wanasogea wanasema hapa kuna kasoro, hapa kulikuwa na kasoro, tuliona, tulishauri, hatukusikilizwa na kadhalika na kadhalika. Barabara inapotengenezwa mnawashirikisha wananchi wote, mnafanya kwa pamoja ili ikikamilika kila mmoja awe ameridhika, si ndio jamani? Ni muhimu sana kufanya hivyo kwa sababu hizi pesa ni pesa zao. Magufuli oye!